Nyange, kijiji cha mashambani kaskazini mwa Rwanda, ni mji alikozaliwa anayedaiwa kuwa mfadhili wa mauaji ya halaiki ya Rwanda, Félicien Kabuga, ambaye anatazamiwa kufikishwa mahakamani huko The Hague tarehe 29 Septemba. Miaka 30 baada ya mauaji ya halaiki, urithi wa Kabuga bado uko kwenye kijiji. Félicien Kabuga, ambaye anakabiliwa na kesi huko The Hague siku ya Alhamisi, anatazamiwa kufikishwa kwa kutumia mali yake kufadhili mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 yaliyotokea nchini Rwanda. Pesa na uhusiano wa Kabuga pia ulimsaidia kukwepa kukamatwa kwa zaidi ya miaka 20 alipohama kutoka Rwanda hadi Uswizi.
Ngo yari yaraguze imihoro, ngo yari yarabitse imihoro ngo yo kwica abantu.
Alikuwa akiandaa karamu na kuwaalika majirani zake wote, na kwenye karamu hizi alizungumza na kila mtu.
Icyo yarasanzwe acuruza, ari amasuka, ari imihoro, ari ibiki yarabicuruzaga.
Siku zote tulikuwa wengi, lakini alitukaribisha kwa furaha.
Akishtakiwa kwa mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwa ni pamoja na mateso, ukatili na mauaji, Kabuga alikuwa akiishi chini ya utambulisho wa uongo nje ya Paris alipokamatwa na kuhamishiwa kwenye Mechanism for International Criminal Tribunals MICT huko The Hague mwaka wa 2020. Mmoja wa wakimbizi wanaosakwa zaidi duniani, mzee huyo mwenye umri wa miaka 87 mara nyingi amekuwa akitajwa kuwa mtu aliyefadhili mauaji ya takriban watu 800,000 nchini Rwanda kati ya Aprili na Juni mwaka 1994. Akiwa amezaliwa katika familia ya wakulima wa kawaida, kazi za kwanza za Kabuga zilijumuisha kuuza vitu nyumba kwa nyumba na kuuza sigara na nguo zilizotumika maarufu nguo za mitumba katika eneo lake la asili la Byumba kaskazini mwa Rwanda.
Yara yakura.
Wanasema alikuwa ananunua mapanga ili kuua watu, kumbe alikuwa mfanyabiashara. Alinunua mapanga, majembe na kila aina ya vitu ili kuwauzia watu, wakisema alinunua mapanga kwa lengo la kuua watu. Sijathibitisha hilo.
Mfanyakazi mwenye bidii, Kabuga alihamia Kigali ambako alifungua maduka kadhaa kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Ufaransa. Aliendelea kumiliki shamba la chai, kinu na mali isiyohamishika pamoja na vyumba na maghala. Kufikia mwaka 1994 alisemekana kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi nchini Rwanda, na ikiwa wakulima katika vijiji vya mbali walihifadhi pesa, mara nyingi waliitwa Kabuga.
Nka Kabuga nakozemo.
Nimekuwa nikifanya kazi katika shamba hili tangu nikiwa na umri wa miaka 15. Wakati huo Kabuga ndiye alikuwa mmiliki na alitulipa vizuri, lakini sijui chochote kuhusu uhalifu wake. Nilikuwa mtoto wakati huo. Nimeolewa katika eneo hili, lakini mimi si wa hapa. Kadri utajiri wake ulivyoongezeka ndivyo pia uhusiano wake wa kisiasa. Mnamo mwaka 1993 mmoja wa binti zake aliolewa na mtoto wa kiume mkubwa wa rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana, ambaye mauaji yake yalisababisha mauaji ya kimbali ya mwaka 1994. Binti mwingine aliolewa na Augustine Ngirabatware, waziri wa mipango ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa jukumu lake katika umwagaji damu uliowalenga Watusi na Wahutu. Kabuga aliongoza mfuko wa taifa wa ulinzi ambapo yeye na wafanyabiashara wengine walichangia na ambayo iliyodaiwa kununua mapanga na sare za jeshi na wanamgambo wa Kihutu wa Interahamwe. Kulingana na mahakama ya kimataifa ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ICTR, ambayo kazi yake baadaye ilichukuliwa na MICT, Kabuga alichangia katika mauaji ya Interahamwe na kuwadhuru watu waliotambuliwa kama Watusi kwa kuandaa mikutano kutafuta fedha za kununua silaha. Jean Damascene Bizimana, katibu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kupambana na Mauaji ya Kimbari, amesema Kabuga amefadhili tani za mapanga na maguruneti ambayo yaliingizwa na kusambazwa nchini kote kama silaha. Wengi wa waathiriwa walikatwakatwa kwa mapanga hadi kufa. Anatuhumiwa pia kusimamia moja kwa moja mauaji ya Interahamwe huko Gisenyi, kaskazini magharibi mwa Rwanda na katika wilaya ya Kigali ya Kimironko. Mnamo Julai 1994, Kabuga alitafuta kimbilio Uswizi, lakini alifukuzwa mwezi mmoja baadaye. Alisafiri kwa ndege hadi Kinshasa na baadaye kuhamia Kenya. Alifanikiwa kukwepa majaribio matatu ya kukamatwa na polisi na maafisa wa ICTR baada ya kibali kutolewa mwaka 1997. Marekani ilitoa zawadi ya dola milioni 5 mwaka 2002 kwa habari zitakazopelekea kukamatwa kwake na kufadhili kampeni ya vyombo vya habari nchini Kenya ambayo ilieneza picha yake yote nchini humo. Mwaka 2011 ICTR iliandaa vikao vya kukusanya ushahidi wa kesi ya Kabuga, japo baadhi ya mashahidi walifariki kabla ya kukamatwa. Mawakili wake walijaribu kusitisha kesi za kisheria kwa misingi ya afya, lakini majaji waliamua dhidi yake mwezi Juni mwaka huu, wakitaka kesi hiyo kuanza haraka iwezekanavyo. Asia Gamba, Mwanzo TV.